Kama kuna mwekezaji yupo tayari kutengeneza mifuko ya ukusanyaji wa damu, mifuko ya damu, kwa kweli tunamkaribisha sana, na mimi kama waziri nitamshika, nitambeba. Kama kuna vikwazo nitampeleka kwa waziri wa fedha mwenyewe, nitampeleka kwa waziri wa viwanda na biashara. Yaani ukiniuliza kiwanda ambacho ninakihitaji sasa hivi kama waziri wa afya, tunashukuru tuna viwanda viwili vinatengeneza maji ya drip, na nakusudia ndani ya wiki chache tutapiga marufuku uingizaji wa maji ya drip kutoka nje, kwa sababu tuna viwanda viwili. Wamenihakikishia kwamba waziri, tunao uwezo wa kutengeneza mahitaji ya nchi nzima. Kwa hiyo juzi niliwachukua wenye viwanda nikakaa na waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na timu yake. Kwa hiyo tunataka hebu tuanze na hii bidhaa moja, lakini bidhaa nyingine kuna watu pia wanatengeneza dawa za maambukizi ya bakteria, paracetamol. Changamoto tunayoiona inayotoka nje ni rahisi kuliko inayozalishwa ndani. Kwa hiyo ndio maana tulienda kukaa na waziri wa fedha tuone kwa nini dawa inayozalishwa ndani, kidonge labda cha Panado kinachozalishwa ndani ni gharama kuliko kinachotoka nje. Yaani huyo nje mpaka ameisafirisha, mpaka imefika kwenye ghala, bei yake ni rahisi kuliko hii ambayo tunaizalisha. Na narudia kusema damu haiuzwi. Nitoe tena rai kwa hospitali zote nchini, damu haiuzwi, isipokuwa kwa sababu pia uchangiaji wa damu unasuasua. Watu wakipata mgonjwa tunawaambia familia, na endapo mgonjwa anatakiwa kupatiwa damu tunawaambia familia wakatoe damu, lakini haimaanishi kwamba ile damu aliyotolewa mwanafamilia leo ndo anawekwa mgonjwa. Hapana, ndio maana tuna benki ya damu ile tunafanya replacement.